So ladies and gentlemen, tuna sijui niseme ni kichekesho ama ni dharau, lakini kuna baadhi ya maneno ambayo rais wa nchi ya Kenya William Samoei Ruto aliweza kuyazungumza pale jana tarehe 17, ambapo alikuwa akisifia na kusema kwamba Kenya ina bahati ya kuzungumza kizungu ambacho ndio bora dunia nzima, na vile vile pia akasema kwamba vile vile Wakenya wamebahatika kuwa ndio watu wanaozungumza kizungu chenye ladha nzuri zaidi hata kuliko wazungu wenyewe, na akaongezea na kusema kwamba kizungu cha Kenya wanaongea kwa ujasiri na kwa wepesi zaidi barani Afrika ama nchi zote hapa Afrika, na akamalizia kwa kusema kwamba utashtuka na kustaajabika endapo utakutana na baadhi ya wananchi wa nchi jirani, ukisikia kizungu chao utashindwa ni kizungu cha kutoka wapi.
Kenyans speak some of the very Kenyans who speak English. Certainly, so because we have we are share the world, and in the process use it as an asset to develop our own English. We are lucky that Kenyans speak some of the very best English in the whole world. I think there are Kenyans who speak better English than the English men and women themselves. Certainly, we speak better English than all African nations. If you listen to other people speak, I don't want to mention which ones. You will not know whether they are speaking English. And so, because we have a great
So juu ya hii story, mimi kama KG Chipande hapa sitakuwa na maneno mengi na sitataka tuzungumze zaidi, kwa sababu najua watu wengi watakuja na matusi kwenye comment section na kusema kwamba Rais William Ruto, Samuel Ruto hastahili kusema hivi.
we are proud to share with the rest of the world, and in the process, use it as an asset to develop our own
Wengine watakuja watasema kwamba ni rais ambaye ni mcheshi kwa sababu bado hajazeeka, na wengine vile vile watakuja watasema kwamba ni rais ambaye amezoea kubebwa na wazungu ama na mabepari, na wengine watakuja na ile ya kusema kwamba Wakenya wamezoea kutumia ama kutekwa ama kukoloniwa bado wakijifanya kama wamepata ule ambao ni uhuru wake. Sasa nataka tuangalie kwenye comments hapa, tuangalie watu wanasema nini, kwa sababu mpaka saa hino video ambapo iliwekwa iko na takriban maoni 1979 ambayo iko chini ya masaa 12 nitarejelea. So amekuja amesema hapa kwamba not Kenya only, Luo speak best English, yani sio wa Kenya peke yake, Wajaluo wanazungumza kizungu bora zaidi. Okay, imagine Kenya, Kenya sihami, president mwenyewe ni mchokozi. May God bless you President Ruto. Yani amesema kwamba yeye Kenya hahami. Kwa sababu gani? Kama Rais William Samoei Ruto, rais wa Kenya mwenyewe tayari ni mchokozi, wewe ni nani sichokozi? Okay, akona kiburi kama watoto wake. Yani Rais William Samoei Ruto akona kiburi kama vile ambavyo Wakenya wengine wako na viburi watoto wake. Anaitwa yeye ndo baba wa Kenya tunasema. Aha. Is this an achievement? Yani ameuliza hapa, huyu ni swali zuri by the way, this is a good question, I like it. Anaitwa Fahad Selemunye. Fahad Selemunye amekuja ameuliza, is this an achievement? Yani je, hii ndio maendeleo fulani ama hapa mmepata maendeleo yoyote kwa kuzungumza kizungu bora Afrika ama kizungu bora duniani ama kuzungumza kizungu ambacho ndio bora zaidi duniani mpaka kushinda wale ambao ni wazungu? Ameuliza, is this an achievement? Yeah, this is good question. Nigeria and Ugandan you are mentioned. Yani amebashiri ya kwamba kizungu cha wa Nigeria na kizungu cha Uganda ndio kizungu cha kuchekesha ambacho William Samoei Ruto anakicheka hapa. Uganda is the best, is the best. Wakenya wewe kimieni wamuli ona okay. Ameongea ki Uganda hapa. Huyu mwingine amekuja hapa, on behalf of my fellow Kenyans I can mention number one, Ugandans, they have bad English. Tanzania, they have worst English. Nigerian, they have fun English. Yani amesema kwamba wa Uganda ndio wako na kizungu kibovu, wa Tanzania wako na kizungu hakieleweki, na wa Nigeria wako na kizungu cha kuchekesha. Sio maneno yangu tafadhalini, siombi nitukano leo, sitaki matusi leo. Ruto is a genius. Ruto is a genius. While other African countries are looking for natural resources, he has discovered English as an asset to be marketed. Okay. Huyu amesema hapa William Samoei Ruto, rais wa Kenya, ni mjanja na mwerevu sana.
Kama marais wengine wa Afrika wanaweza kuangalia bidhaa ambazo wataweza kuziuza nje ya nchi ili zipatishe ajira watu wao, William Samoei Ruto amejua ya kwamba, amegundua ya kwamba kizungu ambacho Wakenya wako nacho ndo wanaweza kukitumia kuingia kufanya nacho biashara duniani. Ukweli ama uongo? Nataka pia we uje kwenye comment section hapo uniambie. Sio maneno ya KG jamani. Hey, haya. Not Uganda, we are better than Kenya. Yani Uganda hawachekeshi kwa kizungu chao. Sisi kama Uganda tuko bora zaidi ya Wakenya kwa kuongea kizungu. Hata nyinyi mumeona uchokozi inaanzia juu. Okay, yeye anasema kwamba hata nyinyi majirani zetu, akimaanisha Kenya na Uganda, Uganda na Tanzania, okay, akimaanisha kwamba Uganda na Tanzania, hata nyinyi pia mmeona uchokozi wetu unaanzia kuanzia juu, sio sisi watu wa chini, akimaanisha kwamba rais mwenyewe ndo anaanza na uchokozi. I'm a Kenyan but Ugandan is the best. Yani mimi ni Mkenya lakini kizungu cha Uganda ndio bora zaidi. Museveni be like themselves. Okay. Ujinga mtupu. What we need industrial not English. Yani huu ni upumbavu wa hali ya juu. Tunachokihitaji kama Wakenya ni makampuni na makampuni industrial, tutasema industrial, tutasemaje? Makampuni na yani anazungumza kuhusu ajira, ajira ndo zinatakikana zaidi, sio kizungu. Yani sehemu za kupata ajira kwa Wakenya ndo zinatakikana zaidi, makampuni, mitambo ambayo inatengeneza bidhaa tofauti tofauti ambazo Wakenya watenda pale wakapata ajira, kwa sababu kizungu wanasema wengi wanasoma, lakini ajira zinawakataa. Anaanza online war, si ndio? Yani William Samoei Ruto anataka kuanza vita vya online. Okay, we don't want English, we want development. Hatuhitaji kizungu, tunataka maendeleo nchini. Okay, English is an achievement. Yani je, kuzungumza kizungu ndio kupata maendeleo mliokuwa mnayataka? Swali zuri sana. Utasikia sasa Museveni akisema English. Unajua juzi tulikuwa na ile story ya kwamba Museveni, rais wa Uganda, alisema kwamba bahari ya India ni yake. Hivyo basi akasema ataanzisha vita vikubwa sana na nchi ya Kenya ili aweze kupata ile bahari yake ambayo ni Indian Ocean. Sasa huyu hapa amekuja amesema hapa, utasikia very soon ya kwamba Museveni, rais wa Uganda huyu, atasema kizungu ni chake, kwa hivyo anastahili akipata mwenyewe. Okay. Baba anatetea watoto wake wakorofi. Yaani baba akimaanisha kwamba huyu rais anatetea watoto wake ambao ni wa Kenya, venye ni wakorofi anawatetea. I hope that's not Nigeria you are not talking about. Yani natarajia kwamba hao unaowacheka sio wa Nigeria unaoongelelea. I don't know which type of chains did Western Europe use to tie us. If this leadership still think this way, we are still far to be free. Okay, good. Huyu akisema kwamba sijui kama ni chain gani ambazo wale ambao ni wazungu kule walitumia kutufunga sisi Afrika, ama sisi kama Waafrika. Na kama hivi ndivyo viongozi wetu wanavyofikiria kwa njia hino, basi tuko na njia ndefu sana mpaka tujione tuko huru. Kwa hivyo akimaanisha kwamba kama marais wetu ama viongozi wetu wanafikiria in this way, basi hatujakuwa na uhuru. I like this comment. Anajiita nani? Anajiita Benita. I love this comment for sure. Okay. Who else noticed that he's talking about Tanzania? Yani nani mwingine amegundua ya kwamba Rais William Samoei Ruto anazungumzia kuhusu wa Tanzania? Sio mimi, ni swali, ni comment. Okay. Kama sio Wakale wetu tungekuwa number one kwa hii dunia. Ngoja nikuambie. Wakale akimaanisha kwamba William Samoei Ruto ametoka kwenye kabila la Wakalenjin. Sasa kwa sababu anachokoza watu wengine, anamaanisha kwamba watu wengine sahihi watakashifu nchi ya Kenya kwa sababu ya maneno ambayo William Samoei Ruto ameweza kuiongelelea hapa. Ndio maana yasema laiti isingekuwa Wakale, basi Kenya ingekuwa imefika mbali sana kwenye hino dunia. Ugandan, we speak the best Swahili in East Africa. Okay. Amesema kwamba wa Uganda wanazungumza Kiswahili bora zaidi hapa East Africa. Fine. Yaani wewe Mwafrika unajivunia kujua sana lugha ya kigeni.
Utumie sasa kuondoa njaa nchi kwako. Good. Amemwambia kwamba wewe kama kiongozi wa Afrika unajivunia na kujipiga kifua ya kwamba mnazungumza lugha nzuri zaidi hapa Afrika. Sasa anamwambia tumia hiyo lugha ambayo unazungumza kizungu bora ili muweze kupiga njaa nchini Kenya iweze kutoka. I'm waiting to see that. Okay. Sio maneno yangu, wa Kenya anasema. Aha. Hapa ndio Wakenya tunafaidi kwa uongo wa Kasongo. Yaani hapa ndio ambapo Wakenya wengi they are really celebrating the lies of their own president. Okay, that is not better than Uganda, Mr. Ruto. Tanzania hawajui English. Wakiandamana walikuwa wanasema watu umeme. Okay. Acha ndasoma hii comment venye iko. Tanzania hawajui Kizungu. Tanzania hawajui English. Walipokuwa wanaandamana walikuwa wanasema watu umeme hoye, yani watu umeme hoye, wakimaanisha nini Kizungu? Wakimaanisha comrade power. Okay. Comrade power hoye, comrade power hoye, yani watu umeme. Sawa sawa, okay, fine. Samahani lakini, samahani, samahani, narejelea tena. Wacha niende hivi na kama ifike 1K likes. Our brothers in Nigeria are speaking Gujarati. Oga oh, Tanzanians mumeongelelewa hapa. Ruto have been in America many times, but no one have ever tell him that he speaks better English. But as soon the Liberian president, when the American, he was told that he spoke very good English, but let Ruto hear boasting of best English by Kenyans. Nigeria and South Africa are leading. How does that help us, Mr. Ruto? Hata tucheke, hata tuchukie, acha tuchukie aje Ruto, Kenyans at same point we love each other. He is one of the best we will miss cause ile sense on humor, ile sense on humor we have is so much better than hatred. Baba na magaidi wake. So ladies and gentlemen, acha nisome vile ambavyo Ruto ameongea hapa tukimalizia. Tunayo bahati kwa Wakenya kuzungumza kizungu kizuri zaidi kuliko mataifa mengine duniani. Wapo Wakenya wanaoongea kizungu kizuri kuliko wazungu wenyewe kule uzunguni. Imekuwa Wakenya wanaongea kizungu sahihi zaidi ya mataifa mengine yote hapa Afrika. Ukisikiza baadhi ya mataifa mengine wana kizungu kibovu, na sitaki kusema ni nchi gani hiyo yenye kizungu kibovu. Utajiuliza wanaongea kizungu ya wapi? Then akaonyesha kicheko hapo, akamalizia na kusema tutaitumia hiyo ili kuiendeleza nchi yetu kwa kizungu tulichobahatika kuwa nacho. So it is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.